Allahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Abul Qasim Online TV, nimewasalimia kwa mamkuzi mema ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya salamu, tutumie fursa hii kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amepambania dini yetu ya Kiislamu mpaka tukafika hapa, na Mwenyezi Mungu akamsifu kwa sifa nyingi sana aliposema, lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmuminina raufur rahim, kwamba lakad jaakum rasulun min anfusikum, kwamba amekujilieni mtume kutoka katika nafsi zenu. Azizun alayhi ma anitum, huwa ni mazito sana kwake yale yenye uzito kwenu. Azizun alayhi ma anitum harisun alaykum, mtume huyu anapupa sana kwetu ya mafanikio. Bilmuminina raufur rahim, kwa waumini wote mtume huyu sifa yake ni mpole, kisha ni mwenye huruma. Mtu yoyote ambaye hamfuati mtume kikamilifu, mtu yoyote ambaye hakubaliani na mambo ambayo ameyaleta mtume kikamilifu, basi mtu huyu anakosa automatiki mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafungamanisha kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema Muhammad kuwaambia watu wako ikiwa wanampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah. Automatiki, ikiwa utamfuata mtume tayari Mwenyezi Mungu atakupenda. Na ndio maana utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na mtume akasema, Mungu kakataa shiriki zote duniani, hataki kushirikishwa, lakini kumshirikisha yeye na mtume amekubali. Yani Mungu kumshirikisha na mtume, kusema jambo hili Mungu na mtume, Mungu na mtume, Mungu na mtume, kakubali kwa mtume, lakini amekataa kushirikishwa na mambo mengine yote. Ndio maana leo mtu akitaka kuingia kwenye Uislamu hawezi kukubaliwa Uislamu wake ila ataje jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kusema mimi sihitaji ya mtume, nahitaji ya Mungu, kwa hivyo nitasema tu ashhadu la ilaha illallah ikawa imetosha kuingia kwenye Uislamu. La, haikutosha mpaka useme wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ukimtaja mtume Uislamu wako ndo unakuwa uko kamili. Kwa hapa Mungu anashirikishwa baina yake yeye na mtume, hakuna shida hilo. Na utaona katika swala zetu tukiswali swala katika ile tahiyatu ya mwisho, kama hukutaja jina la mtume, basi maana yake swala yako ni batil. Utaona mtume ni mtume na swala ni swala, swala ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini ili swala yako ikamilike lazima utaje jina la mtume? Kwa sababu Allah ametaka kushirikishwa na mtume. Na katika aya zingine utakuta Mwenyezi Mungu anasema atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume. Angalia, atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume, yeye Mungu na mtume. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema katika sana. Sasa Zanzibar mnaijua tena, umeme kwa kukatika katika, basi mambo yakataka kuharibika, lakini alhamdulillah kila kitu kitaenda sawa, tumerudi na tutaendelea. Ni kwamba nilikuwa najaribu kuzungumzia kwamba usipokubaliana na mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi kuenda sawa katika jambo lolote la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona hii Mwenyezi Mungu amesema man yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, yule ambaye kwamba atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi amefaulu kufaulu kulikokuwa kukubwa. Lakini ukiangalia nyingine Mwenyezi Mungu anasema man yutii rasula faqad ataa. Katika nyingine Allah anasema atakayemtii mtume ndo ameshamtii Mwenyezi Mungu. Yani by the same times waweza kulifanya jambo linalomuhusu Mwenyezi Mungu, mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akaandika ndo umeshafanya jambo lake.
Lakini kufanya jambo la Allah bila ya kufanya la Mtume, Allah haandiki mpaka ufanye na la Mtume. Mwisho akamalizia akasema, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho kupitia kwa Mtume Mwenyezi Mungu kiigizo kizuri sana. Na leo mpaka sisi tuko hapa tunazungumza, tunajadiliana, tunayajenga, believe or not, ni juhudi kubwa sana aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupigania kuhakikisha tunaipata dini ikiwa salama usalimini. Basi Mwenyezi Mungu swala na salam ampelekee bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, hilo nilikuwa nalisisitiza tu. Nimesema siku hizi sitaki kukaa sana kwenye mtandao kwa sababu ya MB za watu wengine, MB zenyewe bwana ni mtihani. Basi inshallah mimi nitazungumza kwa uchache, na leo tumesema tunaendelea kuangalia habari zile za nyota. Tumesema ijue nyota yako. Haya madarasa ndugu zangu, kwangu hayakuwa ni dharura wala hayakuwa muhimu sana kuyaleta, lakini ni maombi ya watu wengi sana wametamani niwe naleta darasa kama hizi. Watu wengi wanataka, wanaulizia pia kuna umuhimu gani darasa kama hizi na umuhimu gani kwenye maisha yetu. Ukweli ni kwamba kujua nyota yako, kujua utaratibu wako wewe wa maisha, umefungamana na kitu gani, ni jambo very very important kwenye maisha yetu. Na hizi nyota ndizo zinazotumika kutudadavulia na kujua mwelekeo na maisha yetu. Kuna watu kule hapa nasema nao, mbona sioni mtu? Hebu kama kuna watu tuko pamoja, niandikie hapo tuko pamoja, nione tunaenda sawa. Maanake mtandao ulivyokimbia watu wengi wakawa na wao wame disappear. Sasa kama niko na watu jamani, nataka kujua, sio naongea peke yangu. Kama kuna watu mnanifuatilia, hebu andika hapo tuko pamoja, tuko pamoja, ili nione kama tunaweza tukaenda sawa sawa. Kwa hivyo yeyote aliye online, naomba nione watu watatu tu. Nikiona watu watatu kwamba tuko pamoja, tuko pamoja, najua kweli na watu wananifuatilia. Pengine muda ule pale ilivyokuwa imekata ile na wao kadisapia. Mnaomba nione watu alafu niingie kuielezea hii nyota ya Simba mfalme wa nyika. Nyota ya Simba mfalme wa nyika. Aliye online aandike kitu hapo kwamba Sheikh tuko pamoja, ili nijue kuna watu niko nao pamoja, tunaenda nao sawa kabisa kabisa. Inshallah andika kitu hapo ili nijue tuko pamoja biidhnillahi taala, ili tuone namna gani tunaweza tukaenda sambamba. Kuna watu kweli? Hebu walioko online andika kitu hapo nione kama umerudi online ili tuendelee na mada. Nasubiri muandike kitu tuendelee na mada, nijue kama nina wanafunzi wako darasani wanahitaji kusoma hili somo hapa. Inshallah aliye online andike kitu. Leo tumesema tunaiangalia nyota ya Simba. Nyota ya Simba ndio ambayo leo tunaiangalia. Kwa hivyo wale waliozaliwa tarehe ambayo nitaieleza, basi wajue kwamba nyota hii leo inawahusu sana. Sioni mtu kuandika kitu, sioni mtu yoyote kuandika kitu, manake watu hamko online, hamko kwenye darasa leo. Manake tunaweza, ngoja nione hapa kwenye comment. Manake watu leo baada ya mtandao kudisapia na wao wamedisapia. Oh, sawa. Naona mmeandika hapa Jawadu Mwalimu tuko pamoja, Bahati Hussein tuko pamoja, Bahati Bofu tupo pamoja, Ali Ali tuko pamoja, okay. Bas Shinuna Albarwan, mashallah. Haya, basi kwa kuwa tuko pamoja nitaendelea. Somo letu leo tumesema tunaangalia nyota ya Simba. Nyota ya Simba ni moja katika nyota matata sana. Ni moja katika nyota ambayo ina nguvu sana. Nyota ya Simba ni nyota ya kibingwa.
Nyota ya kibingwa kwa maana tutayasoma mambo yake alafu mutayaona. Nyota hii katika ule mlolongo wetu wa nyota, ndugu zangu, nafahamu mna wengi mnafahamu mnaonifuatilia, katika ule mlolongo wetu wa nyota, hii ni nyota ya tano katika ule mlolongo wetu wa nyota. Hii ni nyota ya tano. Kuna ule mlolongo wa nyota 12 zile. Sasa hii ni nyota ya tano katika ule mlolongo wa nyota 12. Nyota hii itawahusu watu waliozaliwa tarehe 23 Julai, yani mwezi wa saba, mpaka tarehe 22 Agosti, yani mwezi wa nane. Kwa kama umezaliwa mwezi wa saba au mwezi wa nane, hii nyota mwezi wa saba tarehe 23 mpaka mwezi wa nane tarehe 22, kwa maana tarehe 23 mwezi wa saba, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Alafu tarehe 1 mwezi wa 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Hii nyota inakuhusu. Ikiwa ni wewe umezaliwa mwezi huo, ikiwa watoto wako, hebu tuangalie pia kwa watoto wetu tuweze kujua vipaji vyao. Unajua nyota hizi nzuri zitakujulisha hata vipaji vya watoto wako. Yaweza wewe ukawa hujazaliwa mwezi huu, lakini mtoto wako kazaliwa mwezi huu. Humu tunaeleza mpaka kazi gani wafanye. Kwa hivyo unajua kabisa mtoto wangu mimi kwa nyota yake nimsomeshe masomo gani yanaweza kwenda sambamba na nyota yake. Humu tunakuelezea vyakula gani vizuri vinavyoikuza ile nyota. Kwa sababu kuna vyakula fulani ya kila nyota, uradi gani mzuri kama ni wewe ama mtoto wako akisoma nyota yake inakaa vizuri, mafusho gani akitumia nyota yake inakaa vizuri. Ni hivyo yani. Kwa kuna vitu vingi tutavizungumza kiasi ambacho hata kama itakuwa wewe hujazaliwa kwenye mwezi huu, angalia watoto wako na watu wako wa karibu ili uweze kwenda nao sawa. Na Waswahili wanasema unayemjua tabia huwezi kugombana naye. Kuna baadhi ya watu kila akikutana na marafiki fulani fulani lazima agombane nao, lazima atofautiane nao. Kumbe wakati mwingine ni nyota tu inakataa. Yaani nyota ya huyu na huyu zikikaa pamoja lazima zigombane. Na kuna watu fulani fulani kila akipata rafiki, rafiki yule anakuwa mzuri, kumbe ni nyota yake zimekwendana. Sasa vitu kama hivi ndivyo ambavyo tunajifunza kupitia hapa hapa Abul Qasim Online TV. Kwa hivyo inshallah leo tunaizungumza nyota ya Simba. Kama nilivyosema, waliozaliwa tarehe hiyo au waliozaliwa samahani, waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa saba mpaka tarehe 20 mwezi wa nane ndio inawahusu nyota hii. Nyota hii ina maajabu mengi sana. Moja katika maajabu yake ni nyota iliyokaa kwenye sayari ya peke yake. Unajua nyota nyingine zote zinashirikiana kwenye sayari. Unaweza ukakuta labda nyota ya ndoo na mbuzi zote zipo kwenye sayari labda ya Kamar, zote hizo. Unaweza kukuta nyota ya kaa labda na punda, pengine unaweza kukuta zote zipo kwenye sayari ya labda Mirihi. Lakini hii imekaa kwenye sayari ya peke yake na hutokuta nyota yoyote ile imekaa kwenye sayari hii. Kwa nini? Kwa sababu ni nyota ya kibabe sana na ni nyota ina mambo mengi makubwa makubwa. Nyota hii sayari yake ni sayari ya Shamsi. Shamsi maana yake katika tafsiri ya Kiswahili ni jua. Nyota hii inapatikana, sayari ya Shamsi inapatikana siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ndio nyota hii ya Kamar inakwenda hapo siku ya Jumapili. Saidi Abdul Qadir, niko live ndugu yangu, najua unifuatilie, niko live. Na hapa watu wamekusikia kwamba hujanifuatilia. Haya. Sasa nyota hii ya watu ambao wamezaliwa tarehe 21 mwezi wa 7 mpaka tarehe 20 mwezi wa 8. Sayari hii asili yake ni moto. Kuna zile asili nne, nane nazijua? Twende kazi hapo. Tunakumbushana tu jamani, hatupo tunafanyia challenge, tunakumbushana tu. Asili nne zile, nane nazijua? Hebu twende kazi hapo, unitajie zile asili nne za nyota. Asili ya kwanza, twende kazi, anayezijua andika hapo. Asili ya kwanza ziko nne, asili nne. Nimesema hii asili yake ni moto, bado tatu. Mtu aniandikie moto na nini na nini, niandikie hapo, nitakutana nazo. Ehe, Zainab Abdurraham anasema maji, upepo, udongo na moto. Safi sana, safi sana. Kumbe na wanafunzi wanaotunza kumbukumbu. Sasa asili za nyota zote zipo nne. Kuna nyota inaingia kwenye maji, kuna nyota inaingia kwenye upepo, kuna nyota inaingia kwenye udongo, kuna nyota inaingia kwenye moto. Ajabu ya nyota hii ya Simba, nyota nyingine zote zinaingia mara mbili mbili, kama zinaweza kuingia mara mbili mbili. Kama mmenisikia katika nyota zilizopita, nikawa nasema nyota hii ina asili ya upepo na udongo, nyota hii ina asili ya moto na hivi, lakini nyota ya Simba ipo kwenye asili moja tu ya moto peke yake. Ni nyota ambayo kiukweli ina mambo makubwa sana sana sana. Ina asili ya udongo, ina asili ya moto. Nyota hii siku yake ni siku ya Jumapili. Watu waliozaliwa tarehe 21 Julai mpaka tarehe 20 Agosti, watu hawa mambo yao ni siku za Jumapili. Na nyota hii asili yake kama nilivyosema ni moto. Ama mwingine hajui nyota yake ni nyota gani, hajui amezaliwa mwezi wa ngapi. Kama jina lako linaanzia na herufi E au herufi ya Q, herufi ya E au herufi ya Q, basi wewe nyota hii inakuhusu. Kama jina lako limeanzia na herufi ya E au herufi ya Q, basi nyota hii inakuhusu. Nyota hii anayetawala kwenye sayari hii iko kwanza wingu wa sita ambao ni Shamsi. Malaika anayesimamia nyota hii anaitwa Ruqiyail. Ruqiyail ndio malaika ambaye anasimamia kwenye nyota hii, anaitwa Ruqiyail. Nafikiri tumemfahamu vizuri. Lakini Khuddam, jini mtawala wa nyota hii, anaitwa Abdullahi Saidi Al-Madhhabi. Abdullahi Said Al-Madhhabi, huyu ni jini ama ni khudami mtawala wa nyota hii. Kwa wewe ambaye umezaliwa katika tarehe hizo, ukijua kumtumia huyu khudami wako, basi utaenda naye sawa sana katika mambo yako. Abdullahi Saidi Al-Madhhabi. Wewe kama umezaliwa mwezi huu, hebu siku moja ukikaa, ukishafanya dua zako, umemaliza, umemwomba Mwenyezi Mungu afisema taala ya khudami Abdullahi Saidi Al-Madhhabi, alafu utaona mambo yanavyokwenda kujiseti. Tuko pamoja? Haya, nyota hii ina mambo. Nyota hii mambo yake yanapendeza sana kuifanya mchana. Wewe uliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 7 mpaka tarehe 20 mwezi wa 8, pendezwa sana mambo yako kufanya mchana mchana, na hasa mchana wa siku za Jumapili au saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi ya Jumapili. Ukikosa hapo, fanya sana mchana mchana kuanzia saa 7 mpaka saa 8. Hapa kati utaona mafanikio makubwa kwenye mambo yako. Mara nyingi watu wa nyota hii wana mionekano yao, yani maumbile yao yako design fulani hivi. Mara nyingi wanakuwa na sifa, anakuwa ni mtu mrefu kidogo, mweupe katika ngozi yake. Katika hilo pia huwa ana alama katika tumbo na alama nyeusi katika paji la uso. Yaani utamkuta ana alama aidha kwenye paji la uso au kwenye tumbo. Mara nyingi sana watu waliozaliwa tarehe hizi wanakuwa ni warefu, alafu wanakuwa ni weupe, halafu wanakuwa na alama katika tumbo au katika paji la uso.
Ukimwona mtu wa namna hiyo, mara nyingi anakuwa wa tarehe hiyo, lakini hata midomo yao inakuwa mipana kidogo, anakuwa ni mtu mwenye mdomo mpana mpana, midomo yao mipana mipana kidogo. Ukiwaona watu wa namna hiyo, mara nyingi wanakuwa wapo katika mwezi huo tuliousema. Sasa nitazungumza baadhi ya tabia alizonazo mtu huyu, tabia alizonazo mtu huyu. Lakini kabla ya tabia, ni vema nikazungumza rangi zao na nini, alafu ndo tuje kwenye tabia. Ni vema nikazungumza rangi zao, rangi ambazo zinashauriwa kutumia mtu wa nyota hii ya tarehe 21 Julai mpaka tarehe 20 Agasti, yani mtu wa nyota ya Simba anashauriwa sana kutumia rangi za dhahabu, goldi. Kwa wanaume watatusamehe wasitumie hizo dhahabu, lakini wanawake watumie sana rangi ya dhahabu. Kwa wanaume watumie rangi nyekundu, na wanawake pia rangi za goldi goldi, yani kama ni saa ya goldi goldi, kama ni cheni ya goldi goldi, kama ni mavazi basi pitisha rangi za goldi kwa mbali. Kwa wanaume watumie sana rangi nyekundu na rangi ya machungwa, yani orange, watumie sana rangi za namna hiyo, wanashauriwa hivyo. Lakini kama una nyumba yako ama una chumba chako unataka upake rangi ambayo itakuwa inakupa amani. Unajua hizi rangi hizi za nyumba na magari, ziko rangi ambazo ukipaka ndani unasikia raha kutazama na unasikia raha kuweko katika hiyo nyumba. Na kuna rangi nyingine wallahi ukizipaka katika nyumba wewe mwenyewe zinakupa kero. Yaani wewe mwenyewe unajisikia tafrani. Wakati mwingine unakaa nyumbani kwako hujielewi, ukadhani umerogwa, la, kumbe hukurogwa kamwe. Kumbe ni rangi tu ya ndani mle haikubaliani na wewe nyota yako. Ndio maana nawaambia ni muhimu sana hizi darasa za nyota. Unaweza ukaikimbia nyumba ukaona hama majumba, kumbe unakaa kwenye nyumba ambayo rangi yake ndani haifanani. Labda ikiwa nyumba sio yako, hiyo kesi nyingine. Lakini kama ni nyumba yako, unashauriwa kupaka rangi ya dhahabu dhahabu au rangi ya njano. Rangi ya dhahabu dhahabu au rangi ya njano. Paka nyumba yako wewe uliozaliwa tarehe hii na mwezi huu, utaona habari zinazokwenda vizuri. Lakini ukitaka ufurahie mapenzi, yani uko na mke wako ndani au na mume wako, mnataka mfurahie, basi rangi za mapenzi kwenu, rangi za mapenzi kwenu hawa watu ili wafurahie mapenzi, basi ni rangi nyeusi au bluu iliyoiva au bluu ya samawia. Rangi ya mapenzi ni rangi nyeusi au bluu iliyoiva au bluu ya samawia. Kama unataka kukutana na mwenzako, kama una night dress mnaita kwa mwanamke, vaa night dress nyeusi au vaa night dress blue iliyoiva au vaa night dress blue ya samawia. Na wewe mwanaume unaweza ukavaa kivazi chochote kile cha kumvutia mwenzako wakati mnataka kukutana. Hizi rangi ndugu zangu ni zina mantiki kubwa sana hizi katika haya mambo ya mambo yetu hayo. Naam. Lakini ukitaka rangi ambayo itakuwa inakupa bahati bahati ya kipato, yani unapotaka kwenda kuongea na mtu labda akupe pesa, so unavaa tu nguo rangi yoyote. Vaa nguo rangi ya njano au rangi ya machungwa, nenda kaongee na mtu. Au ukitaka kuzungumza mbele za watu, pengine umealikwa kwenye kikao au kwenye mkutano, sasa unataka kwenda kutoa lecture, kutoa maelezo fulani, siku hiyo vaa nguo ya rangi ya njano au rangi ya machungwa, kazungumze. Kila mtu atapenda kukutazama, atapenda kukusikiliza. Pete yake mtu kama huyu ambaye kwamba amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 7 mpaka tarehe 20 mwezi wa 8, pete ambayo unashauriwa kuivaa, uvae pete yenye kito cha diamond, pete yenye kito cha njano au pete yenye kito cha diamond. Yani ile diamond mnaijua wenyewe, lakini iwe ni silver au dhahabu ni sawa, lakini kito chake kiwe njano au iwe diamond. Manukato ambayo unapendezewa sana ukiyatumia atakutoa na mtu atatamani kukusikiza, tumia sana miski yoyote ile, miski yoyote tumia, utaona ajabu sana katika mambo yako. Mafusho ambayo anatakiwa atumie mtu huyu, mafusho ya sandarus au uvumba, sandarus au uvumba. Watu hao watumie vitu hivyo. Sasa watu hao wana tabia gani? Automatic tabia zao ni zipi?
Moja katika tabia zao watu hawa, kwanza ni watu imara sana, hawayumbishwi. Ni watu ambao wana misimamo na ni watu imara sana, lakini ni watu hawabadiliki, hawapendi kubadilika badilika. Ni watu ambao ukijenga naye jambo ni hilo hilo, hawapendi kubadilika badilika. Yani leo umekuja na hivi, mmekubaliana, kesho unajua jana hawapendi mambo kama hayo. Wao wenyewe ni watu imara, watu makini sana. Watu hawa katika sifa yao nyingine ni wanyenyekevu. Ni wanyenyekevu katika sifa yao nyingine. Katika sifa yao nyingine watu hawa wanapenda uongozi. Wanapenda uongozi, yani akikaa sehemu anapenda yeye aonekane kaongoza, na hata kama atakuwa kuna watu wanamuongoza atafanya kila atakachoweza mpaka apewe uongozi. Kwa hata wakiwa shuleni hawa, awe kiranja, awe atampiga kengele, awe atampiga bendi, yani chochote tu awe katika hali ya uongozi. Lakini katika sifa yao nyingine watu hawa wa nyota hii ya 21 Julai mpaka 20 Agosti, nyota ya Simba, ni watu wenye kujiamini sana. Ni watu ambao wanajiamini sana, lakini ni watu wakarimu, halafu ni watu wabunifu. Kubwa zaidi, hawa watu wanapenda raha kupita maelezo. Yaani hawapendi kerokero na karaha karaha. Ni watu ambao wanapenda raha sana watu hawa. Watu wa nyota ya Simba ni watu ambao wanapenda raha sana. Wanapenda starehe, kujirusha, kusikiliza sikiliza music, kustarehe starehe. Ni watu ambao wanapenda sana hayo mambo. Wanapenda kung'ara mbele za watu, yani kusikika wao tu. Yani ndo muelewe weakness zao hizo na mambo yao. Wanapenda kusikika wao tu. Ni watu ambao wanapenda kutajwa tajwa mbele za watu. Nafikiri hata Simba yeye anapenda pia kutajwa tajwa. Ndio maana porini huko Simba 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 Simba, anasifika Simba tu kwa sababu nyota yao watu hawa pia wako hivyo. Wanashauriwa, pamoja na kuwa wanapenda kutajwa tajwa, wanashauriwa wajiepushe sana na kutaka sifa au kujisifu. Msipende kujisifia wenyewe, subiri msifiwe. Simba hajisifii. Simba kule porini anasifiwa bwana. Watu wenye wanamsifu Simba Simba. Kwa hivyo na wewe usipende kujisifia, unashauriwa achana na habari ya kujisifu sana, penda sana kusubiri usifiwe. Lakini wanashauriwa pia waache kiburi. Kiburi huwa kinawafanya wanakosa mambo mengi sana. Nyota ya Simba akifanya kiburi anaingia kwenye mitihani sana. Na waache kuamrisha amrisha mambo. Hivi vitu wakiwa navyo vitawafanya wapoteze marafiki na wapoteze watu wa karibu sana. Miongoni mwa tabia zao zingine, watu hawa Mungu amewapa kipaji, wana ufunuo wa kiungu. Ni watu ambao wana maono sana katika mambo ya kimungu, wana uwezo wa kuvumbua mambo ambayo yanaweza kuwaletea fedha, pamoja na kwamba wana tatizo lingine kwamba pesa huwa hazikai mikononi mwao. Yaani hawa wakishika pesa huwa zinapita tu. Wana matatizo hayo, malalamiko yao makubwa sana. Mi pesa bwana, nikishika pesa bwana haikai bwana pesa hivyo. Yani miongoni mwa malalamiko yao ni hayo. Lakini ni watu ambao wana ufunuo sana mambo ya kimungu. Katika jambo lingine, wana uwezo mkubwa wa kuponya watu kwa kutumia mikono yao. Akikuwekea mkono kichwani, mtu aliozaliwa tarehe 21 Julai mpaka Agosti 20 ni watu ambao wana kabuli sana za kuponya. Lakini ni watu wana vipaji vingi na asili yao hasa ni uongozi. Maana nikasema wanapenda sana kuongoza ongoza, asili yao ni kuongoza. Lakini tabia yao nyingine, watumiaji sana. Pengine ndio maana wanahisi pesa hazikai, ni watumiaji sana. Yaani wanatumia pesa roughly. Akipata pesa dakika sifuri anapenda kutumia sana. Kwa wale wenye madanga wa watu wa nyota hii, madanga yao wanawachuna sana. Ni watu ambao wanapenda sana kutumia. Wako vizuri kwenye kutumia. Haya.
Hawa watu ambao wanapenda ufahari mkubwa pia wanapenda kutukuzwa. Kama nilivyosema, wanapenda sana kutukuzwa tukuzwa. Tatizo lao lingine, watafosi waonekane wana hali nzuri, na hata kama labda mtu huyo hali yake sio nzuri kimaisha, hata kiafya, lakini huwa wana tabia ya kufosi waonekane wako vizuri. Yaani yuko tayari kujiekti hata kwenye maisha fulani kwamba mimi nafanya kitu fulani nionekane kwamba na mimi niko vizuri. Kwa hata kwenye michango ya harusi unaweza kukuta anasema pesa nyingi sana, aonekane yuko vizuri, akitoka hapo anaanza kutafuta hii pesa nitaipata wapi. Wapo namna hiyo. Katika tabia yao nyingine, watu wao wanapenda kuheshimiwa. Ndugu yangu ambaye una rafiki wa nyota hii ama mume ama mke wa nyota hii, mheshimu. Wanapenda sana heshima watu kuliko kitu kingine. Wanapenda sana kuheshimiwa. Pamoja na ukarimu walionao, lakini ni watu jeuri kidogo. Ujeuri wanao, maskini jeuri hao, wana ujeuri kidogo. Halafu ni waonevu, wanapenda kuoneaonea watu. Ni wajeuri, halafu ni waonevu, wanapenda kuoneaonea wenzao. Waonevu sana hawa jamaa. Lakini katika tabia yao nyingine ni wakali. Ni wakali. Kiburi, jeuri, ukali, alafu wana hisia kali sana. Japo ni wanyenyekevu, lakini wana kiburi, jeuri, alafu wana hisia kali sana za kimapenzi. Tabia yao nyingine kujitanua, kujikuza kuza vile. Ndio hizo tunazungumza zote. Wanapenda kujikuza kuza, kujitanua. Hawa watu ukiwa nao mwanzo mwanzo akiwa anataka anakuhitaji. Kwa mfano mwanaume mwanzo mwanzo akiwa anamhitaji mwanamke, watu wa nyota hii anahitaji amuoe, ni watu wanyenyekevu kupita maelezo, lakini siku chache baada ya kuingia kwenye mitego yao utaona ule usimba wao, jeuri, kiburi, si nini nini, vyote yuko radhi anaweza kuvionyesha kwa mara moja. Lakini ni watu waaminifu, mashallah, ni watu waaminifu. Na kwa wanaume huwa wanapenda sana kuwa na mwanamke mmoja, mke mmoja tu, hapendi kuwa mke zaidi ya mmoja. Mara nyingi anapenda kuwa na mke mmoja sana. Kwa hiyo anapokuwa na mke mmoja anahisi kama hawezi kupata mwingine, jumlisha na kiburi na dharau, yani kuishi naye kunataka subira sana. Kuishi naye kunataka subira sana. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja wa jina wangu jina lake, aliwahi kuniambia siku moja, shekhe bwana, mimi nahitaji mke. Alafu akaniambia lakini mke mwenyewe awe na subira kuishi na mimi. Yani yeye mwenyewe ananiambia. Naambia kwa nini? Ah, mimi ni mkorofi sana. Yani yeye mwenyewe anajijua jinsi alivyo. Sasa na hawa watu hawa wanyenyekevu, wakiwa na mwanamke wanamnyenyekea, wanamdekeza, lakini anakuwa jeuri, kiburi, vitu kama hivyo, lakini ananyenyekea sana. Watu hao wakiharibikiwa na jambo lolote, sifa yao nyingine, kama kuna mambo hayaendi sawa kwenye maisha yao, ni ngumu sana kuyatengeza, ni ngumu mno, hawawezi kutengeneza mambo yakiharibika. Watu hawa ukiwa nao, hata kama umemfanyia kitu cha kumuumiza kimapenzi, hawapendi kujionyesha kama wanaumia. Yaani wanaumia ndani kwa ndani, ila ukikaa naye hivi unaweza ukamfanyia jambo kwenye mahusiano likamuudhi na kumkera na linamuuma, lakini ukikaa naye usione dalili yoyote kama inamuuma, ila ndani kwa kweli anavuja damu. Yaani wanaugulia ndani kwa ndani. Hawakubali kushindwa haraka. Mara nyingi watu hawa wanapokuwa na wenzao, aidha katika ushirikiano wa kibiashara au katika ushirikiano wa mambo ya mahusiano, mapenzi, wanapenda kuona yule aliyekuwa naye na yeye anakuwa kama yeye. Yani, na hii ni sumu kwa watu wengi sana.
Hii ni sumu kwa watu wengi sana. Unajua kuna baadhi ya watu anaishi na mtu alafu anatamani yule mtu awe kama yeye. Sasa mbona mimi sifanyii hivyo? Ni wewe. Yeye kashafanya, huyu ambaye hufanyi hivyo ni wewe. Kwa hivyo ukitaka kila mtu awe kama wewe, yani vile ambavyo wewe mkarimu, mpole, mtoaji, wewe kwa mfano rafiki yako akija na shida ushampa. Kuna watu wako hivyo, yani wao wakishikwa na shida wanakutafuta na kupigia. Ukishikwa na shida wewe ukiwatafuta hawakupi, na una hakika wakati mwingine wanazo, wanaweza kunisaidia, lakini hawakupi kwa sababu hawajisikii. Sasa usianze kusema mbona mimi jamani, hao wakiwa na shida wakija na wasaidia wao, mimi nikiwa na shida wanisaidii. Ni wewe huyo. Sasa wewe ukitaka kuwa kama wao kuwa, lakini wao ndo wao na wewe ni wewe. Na mimi nakwambia hii kwamba chukulia hivyo, wewe ni wewe na yeye ni yeye. Kwa hivyo tatizo la hawa watu wa nyota ya Simba, wanapenda kuwa, yani watu wanaoshirikiana nao wawe kama wao, yani vile ambavyo mbona mimi sifanyi hivi, mbona hivyo, wanalawama lawama za namna hiyo sana, hasa kutoka kwa wapenzi wao. Wanatamani, kwa mfano wewe unaweza ukaoa mke huyu au mwanamke akaolewa na mtu huyu, ukakuta wewe mwenyewe ni mkarimu, unapenda wageni, lakini mkeo hapendi wageni au mumeo hapendi wageni. Wewe unapenda kusaidia watu, lakini mumeo hapendi kusaidia watu. Sasa shughuli inakuja hapo kwamba unatamani na mkeo awe kama wewe, mbona mimi wageni wakija hapa nawasaidia, wewe wageni wapokee vizuri na nini na nini. Huyo ni wewe, kumbuka yeye ndo tabia zake. Kwa hiyo chagua sasa kusuka au kunyoa, kuwa naye au kumtafuta mtu ambaye unaona mtaenda sawa katika mambo yenu. Haya, kazi na biashara zao wanazotakiwa kufanya watu hawa, watu wa nyota ya Simba, kazi zao kwanza, itapendeza zaidi kama watakuwa na kazi zao binafsi. Yaani kama ni biashara, iwe ni biashara yako binafsi, usitumwe na mtu. Kama ni ofisi, basi iwe ni, kama ni kampuni, iwe kampuni yako binafsi. Lakini ikiwa atatumwa na mtu, basi inapendeza afanye kazi zifuatazo: biashara, kazi za michezo, yani awe mchezaji mpira au mchezo wowote, au uongozi katika michezo, yani apate nafasi ya kuwa kiongozi katika timu fulani au katika kitu fulani cha michezo. Lakini pia kazi ya usonara, kuuza na kununua dhahabu, kutengeneza, sikufanyaje, hizo zinawafaa sana. Kazi za kuuza na kutengeneza mavazi, yani mavazi ya mitindo mbalimbali, mavazi ya kike, ya kiume, kazi zao hizo nzuri zinawafaa. Kazi ya uigizaji, kama watakuwa ni waigizaji ni vizuri sana. Lakini kazi ya uendeshaji au director, kuwa madirector kama ule ndugu yangu Director Van, kama amezaliwa mwezi huo, sijui mwezi wake amezaliwa mwezi wa ngapi, lakini kama amezaliwa mwezi huo, basi kazi ya udirector ni kazi yake na ni kipaji chake. Kama hujazaliwa mwezi huo, mzee baba, tafuta mwezi wako ujue kazi ya kufanya. Unajua kuna wakati ndio tunavyosema unaweza ukang'ang'ania kazi fulani kumbe wala si yako, ukajikuta utoki. Yaani unang'ang'ania, unatumia nguvu kubwa, lakini haikusaidii ile kazi, haikutoi, kumbe si kazi ya nyota yako. Ukija kuijua kazi ya nyota yako, I swear unatoboa. Kwa hivyo hawa watu waliozaliwa mwezi huu kudirect movie ni kazi zao nzuri zinazohusiana na masuala ya lakini au kazi zozote zile zinazohusiana na masuala ya vijana, umoja wa vijana wa CCM, umoja wa vijana wa Chadema, umoja wa vijana wa Kafu, umoja wa vijana wa bodaboda, umoja wa vijana wa nini hivyo. Akiwa kiongozi huko itapendeza, wakifanya kazi huko itapendeza zaidi. Lakini pia kazi ya ualimu ni kazi zinawafaa sana watu hawa. Lakini pia ualimu wenyewe ni shule au kwenye vyuo mbalimbali inafaa sana. Mavazi yao nimekwisha eleza. Vyakula ambavyo vinapendekezwa watu wa nyota hii ya Simba watumie sana. Vyakula ambavyo ukila vitaendana na nyota yako. Penda sana kula hasa matunda ya nyota yako ni matunda ya machungwa, maboga na vitu vichachu vichachu kama ndimu ama juisi ya ndimu au malimao. Apende sana kula nyama za ng'ombe, mbuzi au kondoo. Wakifanya hivyo Wataenda sawa sawa na nyota zao. Mafusho yao nimesema ni sandarusi au vumba. Utatumia siku ya Jumapili kuanzia saa 12 mpaka saa 1 asubuhi au saa 7 mpaka saa 8 mchana. Fukiza sandarusi au vumba, alafu tia nia ya mambo yako, utaona mambo yako yanavyokwenda bam bam, yanavyokwenda vizuri sana sana sana. Nadhani hakuna nilichokiacha. Nyota hii pia ina ulinzi mkali sana. Ni watu ambao wana ulinzi mkali kwa sababu nimekuambia ni watu wenye ufunuo wa kimungu, kwa hivyo wana ulinzi mkali kutoka kwa Mungu. Okay, naona kila kitu nimekieleza hapa. Okay, nafikiri sijaeleza watu gani ambao hufai kushirikiana nao na watu gani ambao unafaa kushirikiana nao. Hapa ndo nilikuwa sijaeleza. Nyota ya watu ambao anaelewana nao sana ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Hawa watu naelewana nao sana. Nyota ya watu ambao haelewani nao ni nyota ya ng'ombe na nyota ya nge na ndoo. Hawa hawaelewani. Nyota inayomsaidia kwa mambo ya kazi, nyota ya ng'ombe, pamoja na kuwa haelewani naye, lakini akikaa naye kwenye kazi wataenda sawa. Nyota inayomsaidia kihisia, kimapenzi, nyota ya nge pamoja na kuwa hawaelewani. Umeona shida hizi nyota? Yaani akikutana na mtu wa nyota ya nge hawaelewani kinyota, lakini akikaa naye mtu wa nyota ya nge utashangaa ajabu kubwa sana inayotokea. Mtu huyu wanaelewa, wanafanya jambo linakuwa vizuri, wanapata, wanaenjoy. Yaani hata hizi ladha hizi za mapenzi, kuna nyota shekhe na nyota fulani zikikutana automatically hisia zake zinakuwa tamu za raha ya ajabu. Yani unaenjoy ukikaa naye, ukimtazama tu unasisimkwa. Na kuna mtu mwingine ukikaa naye utamwona na awe mzuri atakavyokuwa. Ndio maana utashangaa kuna mtu ameoa mwanamke mzuri au mwanamke na mwanamume mzuri, lakini wameachana nini? Kumbe huko ndani nyota hazikubaliani. Au anakwambia, unakuta mwanamke mzuri afu anakwambia mimi mume wangu naweza nikakaa naye miezi 6 mpaka mwaka hatujagusana. Sasa unajiuliza, na uzuri huu mwanaume gani ambaye anaacha kumgusa mwanamke kama huyu? Kumbe unakuta nini? Zile nyota hazina hisia ya mapenzi. Sasa utafute nyota inayokwendana na hisia yako wewe ya mapenzi, japokuwa hawaelewani. Sometime no, sometime yes, lakini nge ndo nyota yake sasa ya kimahusiano. Samahani bana. Jamani, hebu futa hiyo nyota yake. Ifute hapo, samahani. Nyota ya mapenzi bana ni nyota ya ndoo. Pole. Poleni, niliangalia vibaya. Nyota ya mapenzi ni nyota ya ndoo, ndiyo nyota yake ambayo ya mapenzi nzuri sana. Sio hii ya nge. Nge ni hisia tu, kumletea hisia fulani fulani, lakini nyota ambayo ya ndoa hasa na mapenzi ni nyota ya ndoo. Nadhani nimeeleweka. Hapo nitakuwa nimemaliza kama kawaida yetu. Sasa nitapitia comment zenu kuona mlichoandika. Kama mahala hamjaelewa mtaniambia mahala gani ambapo hamkuelewa. Haya, alhamdulillah, ile comment sio nyingi sana, kwa hivyo nadhani tutamaliza mapema kama tulivyokusudia. Haya, anasema huyu nani huyu? Tuanze na nani hapa? Bahati Huseni ameitikia salamu, kasema waalaikum salam. Ile salamu losalimia. Zena Ali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ni kwamba alaikum salam. Arya, mashallah. Rakia Abdallah, wa alaikum salam. Sheikh Ali Ali, assalamu alaikum mwalimu wetu, wa alaikum salam. Wahida Abubakar, na mie yangu ipi? Sisteri we niambie tu, umezaliwa Agosti tarehe ngapi? Niwekee tarehe nikwambie kama hii inakuhusu au inayofuata, kwa sababu kuna hiyo Agosti ya 21 mpaka Septemba 20 itafuata. Kwa kama umezaliwa zaidi ya tarehe 20 Agosti, basi nitakwambia nyota yako ni ipi. Niwekee tarehe sister hapo nione namna ya kufanya. Bahati Hussein, shida nini tena? Mtandao ulikatika kwa sababu ya umeme ulizimika huku. Waida Abubakari, bro, network nini? Network kwa sababu ya umeme ulizima. Rukaya Abdallah, mbona inazunguka tu lakini si shaka sawa. Thurea Ali Yusuf, assalamu alaikum. Thurea Ali Yusuf, maybe network yake ama bundles zimeisha. Shinuna Albarwan, eka kialama hapo. Alama yako imenistaajabisha hata sijaelewa ni nini. Ukhti Shinuna, mashallah. Jawadi Mwalimu, tuko pamoja. Bahati Hussein, tuko pamoja. Bahati Bof Bof, wote wanasema tuko pamoja. Wahida Bakari, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Samira Rabani, mwanangu huyu, assalamu alaikum Sheikh Abul Qasim, Allah akupe umri mrefu wenye kheri, nawe akupe afya, nguvu na kushinda vita dhidi ya maadui zako, amin. Allahumma amin. Khadija Ali, assalamu alaikum Sheikh wetu, wa salamu. Wahida Abubakari Swahiba, usinisahau, siwezi kukusahau. Wahida Abubakari, tuko pamoja inshallah bro, tuko pamoja sana. Ali Abdu, mashallah Sheikh Abal pamoja inshallah, na adi kwa grupu ya WhatsApp. Okay, hakuna neno, nitafanya hivyo. Zainab Abdurraham, maji, upepo, udongo na moto, alikuwa anajibu ile niliyoisema, mashallah. Bahati Hussein, Shekhe, mbona mwezi wa 5 na 6 hujatuambia, umeiruka? Tuliishia mwezi wa 3 na 4. Bahati wewe uko mbali sana, hebu rudi kwenye channel uangalie, nishazisema hizo. Tatu tatu, alaikum salam. Zainab Uthman, alaikum salam. Sheikh, tuko pamoja inshallah, alhamdulillah. Wahida Bakari, nimo humu humo humo, umejisikia na umejipata eh? Basi tunaona hata leo timbwili unataka kulianzisha, yani kitu kidogo Swahiba, umetaka kuanzisha timbwili kubwa. Watu wa nyota ya Simba ndo mlivyo nyie, yani watu ambao mna paniki haraka, lakini tulia, jeuri, kiburi, nini hizo, tulia. Na mimi shemeji yangu kama ananisikia huko, basi hatopata tabu na wewe tena, hatoshana tena na wewe, atajua ala, kumbe ndo nyota yao hii ilivyo. Basi naamini utakuwa sawa sawa. Umeona nyota yako ilivyo. Kwa hivyo Swaiba, usigombane na mtu, ujijue kwamba wewe upo katika mambo hayo. Leo umeanzisha timbwili dakika 0 tu kwenye grupu kule mambo yakawa mazito, lakini sisteri naye akanipigia akaniambia, bwana, mimi sikuwa na maana hiyo, nilikosea tu. Kwa hiyo alikosea tu mdogo wako, msamehe na mambo yaende. Ushanielewa nasema kuhusu nini? Haya, Samia Rabani, moto, maji, hewa, udongo. Asante. Rama Yasli, assalamu alaikum Sheikh Abul Qasim, tuko pamoja. Asante. Nasor Ramadhani, mashallah Sheikh wetu, Mungu akupe maisha marefu. Sheikh Nasoro, haya bwana, shapona corona. Ali Abdu, tuko pamoja. Tatu tatu, Sheikh, leo usisahau kupima kipima joto. Kipi hamjaweka? Umesi viandaji hivi, labda niwe na viandaa siku hizi, lakini hapa hamjaweka. Wahida Bakar, naona umefurahi. Haya, tatu tatu, tuko pamoja. Samira Rabani, ila shekhe, kama umeruka au kama tuliishia tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 6 kama sikosei, ilikuwa nyota ya pacha. Angalia vizuri bana. Zainab Uthmani, leo mambo moto mashallah. Samira Rabani, kuna shekhe mmoja aliniambia nyota yangu hii ya Simba, badala ya kumsikiliza Abul Qasim kutokana na mwezi niliozaliwa pamoja na tarehe nikajua kuwa nyota yangu ya pacha. Nyota ni hii, kama ni mwezi wa 8 ndo nyota yako hii. Kama hujazaliwa mwezi huu basi nyota yako ni hiyo nyingine. Riziki Ali, we nimeingoja sana hii leo final, kama ambaye unaishi jirani haswa unachokisema. Najua lazima umo utajikuta tu. Rashidi Titu, tupo pamoja. Samira Rabani hapo kwenye madanga hapo. We Samira wewe hujatulia wewe. Haya, Mwanahawa Yunus, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanahawa Yunus, mbona hakuna notification shekhe? Nimetuma mpaka linki kwa baadhi ya watu. Kama notification hujapata, basi linki pia nimewatumia baadhi ya watu ambao nina namba zao kwenye simu yangu. Zena Ali, uradi wake shekhe hujasema. Taban, mashallah, marhaba. Hilo kweli nilikuwa sijasema. Watu wa nyota ya Simba uradi wao kwanza wapende sana kusoma Suratul Ra'di, lakini jina la Mwenyezi Mungu ya Jabbar walitumie sana. Ukitumia kuanzia mara 99 na kuendelea mpaka 1000 huko ni bora zaidi, lakini Suratul Ra'di iwe ni sura ambayo utaisoma mara kwa mara. Jawadi Mwalimu, na mtu hawezi kuwa kazaliwa mwezi Julai na Agosti na akawa na nyota nyingine. Kazaliwa Julai na Agosti vipi? Hebu niweke wazi. Jawadi Mwalimu, 28 Disemba ni nyota gani shekhe?
Tutaizungumzia. Bahati Hussein, Sheikh Saman, nimekosea, ni mwezi wa 6 umeruka. Ngoja niangalie vizuri, kama nimeuruka nitausema. Bahati asante, nitaangalia vizuri. Zena Ali, kama hii nyota yako ya Simba imechezewa unafanyaje shekhe? Fanya hivyo ambavyo nimeelekeza. Kwanza tumia ubani wa sandarusi na uvumba, tumia Suratu Radi, tumia jina la Jabari. Ikishindikana zaidi nitafute, nitajua namna ya kukusaidia. Zakaria Suleimani, nyota yangu gani? Maana nilikuwa hata ukaniambia nikaa but nizaliwa mwezi wa 10 tarehe 6. Haya, kama ni mwezi wa 10 tarehe 10 mwezi wa 6, basi nitakuangalizia. Mwana Hawa Yunus aliyozaliwa tarehe 1 mwezi wa 7, mbona nishazisema hizo? Hizo nishazisema. Mwana Hawa, rudi tu katika akaunti yangu utaona. Na sio Ramadhani nimepona kaka, dua zako zimenisaidia kaka, mashallah, tuko pamoja. Allah azidi kukulinda na azidi kukufanyia wepesi inshallah. Mimi nimemaliza. Niwatakie kila la kheri. Tukutane tena kesho katika mwendelezo wa nyota. Tukimaliza nyota tuingie katika zile mada zetu. Nimebidi mada zangu nisimamishe kwa sababu tupo katika mambo ya nyota nyota hizi, lakini tukimaliza hapa tutaingia katika mada zetu zile za kawaida na kuelekezana majini, uchawi na vitu kama hivyo, kufungua riski, unasoma dua hii, umepata tatizo unafanya hivi, tutaeleza yote hayo. Zena Ali, shekhe, mbali na kuandikwa kazi hizi, biashara ya binafsi ni ipi? Biashara zako mwenyewe, yani unatafuta biashara yoyote unafanya mwenyewe, lakini bila ya kutumwa na mtu. Zakaria Suleimani, alafu na sifa zote za kaa. Zakaria, leo watu wa Omani umewasamehe, naona leo. Leo kudili na ndugu wa Omani. Watu wao wanatutengenezea basi vipima joto, alafu mnanitumia inbox, alafu mimi nitakuwa naangalia kile ambacho naona tunaweza kwenda nacho, basi nitakuwa nakiangalia, alafu ndo tunakuja nacho. Kwa kama una kipima joto chochote unaweza ukawa unanitumia inbox, tukimaliza mada kama hivi tunacheka, tunafurahi, tunaelekezana, tunaambiana na mambo yanakuwa yanakwenda vizuri. Sada Abdallah, da ndo kwanza naingia, alhamdulillah. Pole, najua uko busy sana, pole sana, lakini naamini ikishaji download hiyo utaitazama uone kama kuna mtoto ama wewe mwenyewe inamuhusu mtu, basi utaiangalia. Kwa haya mimi niseme asantum wote tuliokuwa pamoja. Mungu atulinde sana sana sana, atufanyie wepesi katika mambo yetu na atukunjulie riziki zetu inshallah. Walafu aminkum, wanaotaka kuniona sasa na kuchati na mimi, milango iko wazi sasa mpaka saa 7 za usiku huko tutachati tu 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Twende huko tuweze kuchati kwa pamoja. Asantum, jazakumullahu khairan.